Filamu yetu inaanzia kwa huyu mchizi hapa. Mchizi anaitwa Charles na bibi anaitwa Ann. Leo wamemaliza kufanya sherehe, bibi ikabidi aulize lini ataolewa na mwana sasa, lakini mwana hanaga mpango kabisa kuoa. Kama unafikiria kuhusu kuolewa na mimi, toa hayo mawazo kabisa. Sifikirii chochote kuhusu ndoa. Kile ukinihitaji na kuja. Kwa nini tusioane sasa? Nina wanawake wengi sana. Nitaoa ngapi sasa? Sawa, unaweza kunichagua mimi ukaachana na wengine. Mchizi msimamo wake ukabaki ule ule yani. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Love and Sacrifice. Hii ni ZURIO TV na mimi naitwa Rio. Upande wa pili huku huyu mchizi anaitwa David. Humu ndani anaishi na mwanamke ambaye amemtoa kijijini ili waje kupambana pamoja mjini, lakini amekuwa akimletea wanawake wa kila aina yani, bila hata uoga na mbiwa. Huyu bidada anaitwa Stella. Tabia hii huwa inamuumiza sana Stella. Upande wa pili huku Charles leo yuko na mshikaji wake ambaye anaitwa Mike. Siwezi kuoa kwenye maisha yangu yani. Mapenzi ni uongo wa watu wawili ambao waliamua kujifanya wanapendana. Ndio maana siwazi kabisa kuhusu ndoa. Siamini kama unasema hivi yani. Kwa ulipofikia wewe unahitaji familia. Acha kila mtu aipambanie furaha yake, nakwambia. Furaha yangu mimi ni wanawake. Mchizi aliendelea kusisitiza kuwa kwake kuoa ni haramu kabisa. Upande wa pili huku David akiwa zake amejilaza sebleni, akaingia Stella. David, nahitaji kuongea na wewe. Nimechoka. Tafadhali naomba tuongee. Siwezi kupumzika kwenye nyumba yangu mwenyewe. Kwani hii ndio sababu ya wewe kunitoa kijijini kunileta hapa? Uliniambia nije hapa tupambane pamoja, lakini nipo hapo nabadili wanawake tu. Unadhani mimi najisikiaje? Na kwa nini nijali unavyojisikia wewe? Nakupa kila kitu humu ndani. Unakula, unalala vizuri. Unataka nifanye nini kwa ajili yako sasa? Mchizi alifoka sana pale ndani unaambiwa. Stella, naomba iwe mwanzo na mwisho kuniharibia usingizi wangu. Kama ukirudia tena na kufukuza humu ndani. Bibie aliumia kinoma yani. Nyumbani kwa Chezi leo kumeingiliwa unaambiwa. Huyu dogo hapa anaitwa Michelle. Dogo amegonga mlango akaona asikii mtu yani. Ikabidi aende kuchukua jiwe ili aje tumie kugongea, aligonga kinoma yani. Mwisho Charles akafungua mlango. Sasa dogo akamuita mchizi baba, akamsukuma kule. We ni nani? Unafanya nini hapa? Na umeingiaje hapa? Naitwa Michelle na we ni baba yangu mimi. Sikujui wewe wala mama yako simjui mimi, na hata simjui pia aliyekuleta hapa. Nilikuwa nataka kuongea na wewe kwa muda mrefu sana. Nilikuwa naiangalia picha yako tu kila mara kabla ya kulala, nikiamini kuwa nitakuona siku moja. Kuna kitu hakipo sawa hapa. Umepotea eh? Ngoja nikupeleke kituo cha polisi sasa. Hii sio address yako? Ndiyo ni yangu, lakini haimaanishi chochote. Naomba twende polisi. Niache. Mama amesema wewe ni baba yangu. Wewe na mama yako inawezekana ni vichaa nyinyi. Mimi sio baba yako. Naomba twende. Dogo akachukua picha na kumuonyesha mchizi. Huyo ni wewe na mama yangu. Mchizi alishangaa kinoma yani. Lilian hakuniambia chochote kama na mimba au mtoto. Sasa baada ya kuingia ndani, mchizi yuko kwenye mawazo mazito yani. Hii picha umeipataje wewe? Mama amenipa. Mama yako yuko wapi sasa hivi? Yuko Abuja. Umefikaje hapa? Kwa kampuni ya usafirishaji. Mchizi alishangaa kinoma yani. Umekuja peke yako? Kuna mtu umemwona niko naye hapa? Mimi ni mwanao, wewe sio mwanangu. Kupiga kelele akubadilishi ukweli. Ikabidi awe mpole mwana. Kukataa pia akubadilishi ukweli pia. Dogo ni jeuri kinoma naambiwa. Sasa Chazi ikabidi aulize kama dogo ana namba za mama yake. Akatajiwa pale, mwisho akampigia. Mchizi alimlaumu sana Lilian kwa kushindwa kumpa taarifa kuwa ana mtoto wake kwa miaka yote 7. Bibi akamwambia kuwa sikutaka kukuambia hizi taarifa, lakini kwa sasa naolewa na mwanaume mwingine, hataki niende na mtoto, hivyo utaishi naye huko. Nitajuaje kama ni mwanangu kweli? Uliwahi kutumia kinga kipindi kile? Ulikuwa unapenda nyama kwa nyama, na hayo ndiyo matokeo yake sasa. Mchizi akapewa jukumu la kumlea dogo, na dogo ni jeuri kinoma yani. Amekujibu maswali yako sasa? Ndiyo, amesema wewe ni mwanangu. Dogo akabeba begi na kumtupia mwana. Nionyeshe chumba changu sasa. Mchizi alishangaa kinoma yani. Wewe, naomba uniheshimu mimi. Hakuna heshima hapa. Leo Stella yuko kwa rafiki yake Benita, anampa hadithi ya kila ambacho anakipitia pale nyumbani kwa David. Anatamani angekuwa na kazi basi asepe pale nyumbani. Hebu fikiria, amekuwa na badili wanawake kila siku na wanafanya mapenzi nyumba nzima yani. Ana shida gani David? Kwa hiyo unafanyaje sasa? Sijui, lakini siwezi kuishi na wewe kwa sababu umeolewa. Rafiki yake alimshauri kinoma yani. Na imani hapa Lagos utapata jibaba lenye pesa zake tu. Upande wa pili huku Chazi yuko na mshikaji wake Mike. Natamani nikafukuze yani. Unajisikia mwenyewe umfukuze yule binti mdogo, amekosea nini sasa? Yule sio mtoto wangu, ni kakubwa kale, sio katoto. Fikiria, kanaongea kwa kujiamini kabisa, eti nionyeshe chumba changu. Inawezekana kale katoto na mama yake wamepanga wale. Ogopa sana wanawake nakwambia. Kwa mwaka mzima chukua miezi 11 na nusu kuwaogopa wanawake. Yule ni mtoto mdogo Charles, hawezi kufanya hivyo. Umemsahau Lilian, naelewa, lakini hawezi kumuingiza huyu mtoto kwenye ugomvi wenu. Nitajuaje huyu ni mwanangu? Naenda kufanya vipimo vya damu ili nijue kama kweli ni mwanangu. Mike akamwambia kuwa vipimo vikionyesha ni mwanaye anapaswa kukubali tu. Mchizi usiku akiwa amelala, mlango ukagongwa kwa nguvu yani. Akaamka kwa hasira naambiwa, ila amefungua tu akaingia Michelle, anadai ana njaa kinoma yani. Mchizi aliishiwa pozi kinoma yani. Unajua ni saa ngapi sasa hivi? Unataka mimi nifanyeje sasa? Tumekula mapema, kilikuwa kitoshi kile. Jionee hata aibu yani. Maisha yako yote hujawahi kunipikia, eti unaenda kununua chakula kweli? Kama ukutosheka muda ule, kwa nini ukusema hadi sasa hivi? Kwa sababu nina njaa, sina huo muda, nenda kalale. Mchizi akajifunika na shuka. Dogo akaona usinichezee wewe, akapanda kwenye kitanda na kuanza kurukaruka yani, huku anaimba nina njaa, nina njaa, hatuna chakula humu ndani, si Kapike. Sijui kupika na sijawahi kupika mimi. Kama unajua jiko nalijua liko wapi, nenda kapike mwenyewe. Unataka niunguze hii nyumba eh? Mchizi akawa hana namna, ikabidi aende kumpikia dogo tu. Unaweza kupika tambi rahisi tu, kama ni rahisi kwa nini usipike wewe? Kwa hiyo unataka nipike ili niunguze hii nyumba, si ndio? Ngoja nikagugo ili nije nikupikie hizo tambi. Yaani hadi utumie Google kupika tambi? Hii inachekesha sana. Mchizi akaenda kuchukua simu yake. Mbaba na madevu yako, ulikuwa busy unapika chakula hiki tunakihitaje sasa? Mchele muunguzo au? Mchizi anatamani akanyonge aka kadogo. Kunywa maji ukalale wewe. Dogo akasepa. Ukiwa tayari kupika utaniita baba. Jamaa akachukua kile chakula akakitazama, hata yeye hakukielewa yani. Kuna mahali wanaume tunateseka sana. Leo mchizi amekuja na demu ndani, ila amefika tu Michelle akawaona. Nenda chumbani kwako, una mtoto mdogo ndani na hujaniambia. Ukoje wewe? Usidanganyike na ufupi wake, sio mtoto mdogo huyu. Umefanya makosa kunileta hapa. Kama umeshajua ni makosa, basi chukua vilago vyako usepe. Bibia hakutaka kabisa kusubiri, akatembea zake. Una tatizo gani wewe? Usininyoshee hicho kidole chako mimi. Unanipangia kwenye nyumba yangu? Kwa sababu nipo kwenye hii nyumba sitakubali ufanye hiyo dhambi. Dogo akafyonza na kusepa. Mchizi aliishiwa nguvu na mbiwa. Kana siku chache tu ndani, lakini kana nikera sana. Vipi kuhusu vipimo vya DNA? Nategemea majibu leo na naomba iwe negative yani. Nitafanya sherehe kubwa na kwambia. Maisha yangu yamebadilika sana. Ni vizuri, afadhali sasa hivi una mtu ambaye anakutazama. Kama amekuwa tatizo, basi mtafutie mfanyakazi. Siamini katika hao watu, wanafanyaga makosa makubwa sana kwenye nyumba za watu. Leo mchizi amepata matokeo ya DNA yanasoma kuwa yule ni mwanae wa damu kabisa. Mchizi mawazo ni mengi akilini mwake, hakuna namna tena, itabidi akubali tu kuwa huyo ni mwanae. Ikabidi aende chumbani kwa Michelle kumtazama. Mchizi roho inamuuma kinomu, unaambiwa. Leo David anatoka supermarket ameongozana na Stella, wakakutana huyu bidada hapa. Wanaonekana ni watu ambao wanafahamiana sana, wakakumbatiana pale na mibusu ya amani ikapigwa pale, unaambiwa. Stella alimaindi kinoma, lakini David hakujali chochote yani, akaendelea kumkandia Stella mbele ya mwanamke mwingine. Acha kubweka kama mbwa wewe. Stella kamaindi kinoma, akataka kumvaa yule mwanamke, akasukumwa na kujipikiza chini, unaambiwa. Mshikaji alifoka sana pale, mwisho akaondoka na bibie na kumwacha Stella pale chini. Chaza akaingia na kumpa msaada Stella, akamchukua na kumpeleka hospitali. Baada ya kutoka hospitali, bibie akamshukuru sana mchizi, na mchizi akaomba mpeleke walau hadi eneo ambalo anaishi pale. Bibie akasipa zake ndani, ila ameingia tu ndani akakuta kila kitu chake kimewekwa sebuleni na David. David akamwambia kuwa hamuhitaji tena kwenye hii nyumba, hivyo anatakiwa kusepa. Una maana gani sasa? Wewe ndio umenileta hapa kutoka kijijini, halafu unaniambia niondoke. Niende wapi sasa? Hilo sio tatizo langu, ni lako wewe. Chukua mabegi yako sepe. Nakwambia David, sitaingilia kitu chako chochote tena. Tangu uje hapa matatizo ndani kwangu yamekuwa hayaishi yani. Wewe ni mkosi kwangu, toka humu ndani. Nisamee, nitakaa kimya tena, sitaingilia chochote cha kwako. Umechelewa, chukua vitu vyako sepe. Mchizi akaona bibi anamzingua tu, akachukua mabegi yake na kumtupa nje. Sasa mchizi akiwa kwenye gari akaona simu ya Stella ameisahau kwenye gari yake, ikabidi arudi ili ampatie simu yake. Bibie yupo hapa, haelewi anaelekea wapi. Mchizi anakuja na gari huku anamletea simu yake ambayo aliisahau kwenye gari. Samahani dada, umesahau simu yako kwenye gari. Asante. Nini kinaendelea hapa? Ni story ndefu kaka yangu, lakini sijui wapi mimi naelekea. Una marafiki au ndugu maeneo haya? Nilikuja mjini kwa ajili ya David, aliniambia kuwa atanitafutia kazi. Sina ndugu yoyote hapa. Mchizi alimwonea huruma sana Stella, mwisho akampa msaada na kumleta hadi nyumbani kwake. Mchizi asubuhi akawa anatoka chumbani kwake akahisi harufu ya mikaangizo jikoni, ikabidi aende kutazama pale. Alishtuka kiasi kumwona bibie akiwa anapika asubuhi hii, lakini Stella akamwambia kuwa anapaswa ajishughulishe ili ajitoe kwenye msongo wa mawazo ambao yuko nao. Mchizi akamwacha aendelee na zoezi pale. Kivuruge cha mchizi kimeamka asubuhi kikaanza na nongwa. Nimehisi harufu ya chakula kizuri kinapikwa jikoni, nadhani sio wewe uliyepika. Mchizi akapigiwa simu pale, Michelle akasepa zake jikoni. We ni nani? Naitwa Stella. Dogo hata hajasalimia yani. Mshua kaingia pale, mchizi akafanya utambulisho pale. Baba, umeleta tena mwanamke mwingine humu? Mimi sio kama hao wanawake wengine, mimi ni rafiki ya baba yako tu. Nimekuja hapa baada ya kunisaidia, nilikuwa na matatizo mimi. Umeumia naona, pole. We ndio unapika? Dogo akasifia sana pale, afadhali umekuja, maana huyu jamaa hajui kupika yani, akipika na nguza kila kitu. Unasema kwani nadanganya? Mchizi ikabidi awaache pale waendelee na upishi. Baba, umeona chakula cha shangazi kilivyo kitamu, sio kama chako. Huyu mtoto anaweza kumuuza baba yake kwa ajili ya chakula. Huyu ni rafiki yangu, atanifundisha kupika kila kitu. Utani wa baba na mtoto kaendelea pale mezani. Stella na Michelle wakawa washikaji kinoma. Stella akawa bize kumfundisha masomo ya Michelle. Mchizi akirudi anakuta namna ambavyo mtoto wake anajaliwa, anafurahi kinoma yani. Sasa leo mchizi alimleta mwanamke ndani. Huyu mchizi ni mzee wa totos tu, hawezi kuacha kabisa kuleta wanawake ndani. Sasa wakati anamtoa taratibu, ile amefika mlangoni tu, Stella akawa amewaona. Mchizi akawa hana cha kujitetea mbele ya Stella. Stella kuongea kitu yani, akasepa zake tu. Stella akiwa bize jikoni anapika, mchizi akaingia, anajishtukia kinoma yani, anagusa hiki wala kile, akawa anajigunisha tu, anatamani walau Stella aanze kumwongelesha.
Sema chochote, ni hukumu tu, usikae kimya. Niseme nini? Najua nimekosea kuleta mwanamke humu ndani mwanangu akiwepo, lakini mimi ni mwanaume, nahitaji nifanye kazi. Sijakuuliza chochote wewe, wala hukuwa na haja ya kujieleza hivi. Sina haki ya kukuuliza chochote wewe. Hao wanawake zako unaweza kuwapeleka sehemu nyingine ili mwende mkafanyie huko, mfanye mwanao aishi sehemu salama, sio kama ambavyo unafanya. Mchizi akiwa ameketi sebleni, Michelle akaingia analia. Tatizo kubwa ni kuwa wanafunzi wenzake wanamcheka shuleni kuwa hana mama, ndio maana kila siku analetwa shuleni na baba yake tu. Hivyo akaomba mshua ampigie simu mama yake, ikiwezekana aje watengeneze familia. Mama yako hawezi kuwa na sisi kwa sababu anaolewa na mtu mwingine. Kwa nini usingemuoa wewe kabla ya watu wengine kukutana naye? Mambo hayaendi hivyo mwanangu. Mimi na mama yako tulijaribu lakini ilishindikana. Michelle akataka kuongea na mama yake. Mchizi kabidi ampigie simu mama Michelle. Mama, ni kweli unaolewa na mwanamume mwingine? Ndiyo, ni kweli, tumefunga ndoa mahakamani. Nilitaka tuwe familia iliyokamilika. Dogo aliumia kinoma kusikia zile taarifa. Jamaa pia aliumia na hili. Sasa mchizi ikabidi aje kuzungumza na mwanaye chumbani. Alimsihi sana mwanaye asiye na mawazo kuhusu hili, lakini Michelle mawazo yake ni namna ambavyo wanafunzi wenzake wanamsema shuleni. Kitu muhimu ni kuwa nipo hapa kwa ajili yako. Mchizi mawazo ni mengi sana leo kuhusu kila ambacho amekisema binti yake. Akatokea Stella. Inawezekana yupo sawa kwa kila ambacho amekisema. Kama ni muhimu kiasi hiki, basi unapaswa kuoa ili umpe familia ambayo anaitaka. Nani ni muoe? Siamini kwenye mapenzi mimi. Siwezi kuoa mtu ambaye sijavutiwa naye wala simpendi. Nitakuwa najitia utumwa mwenyewe. Ndoa nyingi hazijaanza na upendo. Upendo pekee hautoshi kuifanya ndoa ifanye kazi, lakini kuheshimiana na kuelewana. Cha msingi utakayempata ampende mwanao na aijali familia yako tu. Siwezi kumuoa mtu ambaye sina hisia naye. Cha msingi mwanao anapata kila ambacho anakitaka. Bibi alimshawishi sana mchizi aoe, hadi mwana akaanza kulainika hivi. Mawazo yakawa ni mengi sana kwa mwana kuhusu kila ambacho bibi amekisema. Stella leo anapaki vitu vyake ili asepe. Mara ghafla mwana akaingia. Unafanya nini sasa? Naweka vitu vyangu sawa ili nije nikushukuru kwa kila ambacho umenifanyia ili mimi nisepe. Unaondoka kwa nini? Naona kama nakubana hivi. Na jambo kama hili liliwahi kunitokea. Nimejifunza kutokana na makosa, ndio maana nataka nisepe. Una mpango wa kwenda wapi sasa? Sijui hasa, lakini nikifika huko nje nitajua tu. Naelewa kuwa unataka kuondoka, lakini bado hujapona vizuri. Unaweza kukaa hapa hadi upone vizuri. Sihitaji niwe mzigo kwako. Mchizi akamwomba sana bibie, lakini mwisho bidada akakubali kuendelea kukaa pale. Asubuhi bibie akiwa amelala, mlango ukagongwa. Aliyekuwa anaingia ni Charles. Mchizi leo amekuja kumwomba Stella akubali kuwa mke wake ili tu mwanaye alelewa na familia ambayo ni kamili, yani baba na mama. Mchizi akamwahidi Stella kuwa anaweza kumpa chochote ambacho anakitaka ili tu akubali kuwa mama wa mtoto wake. Lakini mchizi akamwambia kuwa watafunga ndoa mkataba. Nina malengo yangu na ndoto zangu pia, nahitaji kuzitimiza. Sitaki niwe na maisha ambayo sijayataka. Lakini mchizi akamwambia kuwa hakuna anayemzuia kuzifuata ndoto zake, lakini atamsaidia kuzitimiza hizo ndoto. Anachokitaka ni mwanaye awe na familia iliyotimia tu. Bibie akaishiwa maneno kabisa. Leo Benita anamshauri akubali ombi la mchizi, kwani ndio sehemu ya kufanikisha anachokitaka. Sitaki nitumie udhaifu wake, ni ndoa ya mkataba Stella. Benita alimpa ushauri mwingi sana. Ushapenda sana, ulifaidika na nini kwenye upendo? Jifikirie kwanza wewe, nafasi imekuja, itumie. Mwisho bibie akakubaliana na Benita. Leo ndio siku ya kuandikishana mkataba wenyewe sasa. Kila mmoja akasoma mkataba na mwisho wakasaini mbele ya mwanasheria. Masharti makubwa ni kuwa hawalali pamoja hawa, lakini watashirikiana kumlea mtoto tu. Stella ana upendo wa dhati sana kwa huyu mtoto, anampenda sana yani, muda wote jicho lake lipo kwa mtoto tu. Mchizi ametoka kazini akarudi nyumbani amechoka kinoma yani, ila amefika tu akaulizwa siku yake ilikuwaje, akajieleza namna ambavyo ilivyokuwa. Haya maisha mchizi hajayazoea kabisa. Kwa nini usiende juu kwanza ukajiweke sawa ili urudi ukute chakula kipo tayari? Mchizi alishangaa sana yani. Bibie leo amelala sebleni anamsubiri mchizi arudi. Mchizi amerudi akiwa na demu mwingine yani. Vipi, Michelle amelala? Ndiyo amelala. Unaweza kuniletea chakula chumbani kwangu? Sawa. Mchizi akaenda ndani na demu mwingine. Hivi ana nini huyu? Kila siku anabadili wanawake tu, hawezi kumaliza siku bila kulala na mwanamke kabisa. Bibie alilaumu kinoma yani. Roho ilimuuma sana unaambiwa. Asubuhi kama kawaida wanapata msosi hapa. Mama, baba yuko wapi sasa? Nishazoea kumuona hapa, itakuwa kapitiwa na usingizi tu. Hajawahi kupitiwa na usingizi kabisa, nenda kamwangalie. Bibie akaenda kumcheki mchizi. Mchizi alikuwa kalala tu. Bibie aliita sana yani, ikabidi amtikise mchizi, lakini mchizi alikuwa kimya tu, yuko hoi kinoma yani. Bibie akapiga kelele kinoma. Baadaye akachukua maamuzi ya kumpeleka hospitali mchizi. Wamerudi kutoka hospitali, mchizi yuko hoi kinoma unaambiwa. Bibie akafuata kikombe kwa hasira yani, akamtaka mchizi afuate mwenyewe maji jikoni. Subiri, nini kinaendelea? Bibie alifoka kinoma. Umepoteza akili eh? Mwanamke uliyemleta jana alikuwekea kitu kwenye kinywaji, amekuibia pesa na vitu vingine vya thamani. Ungekufa wewe. Kama nisingekukimbiza hospitali ungekufa wewe. Aliniwekea dawa, unadhani nini kingetokea kama ungekufa? Hautufikirii kabisa, hujali lolote yani. Nini kingetokea kwangu kama ungekufa wewe? Umesema nini? Hakuna kitu. Bibi akasepa zake. Mchizi aliwaza sana namna ambavyo Bibi alikuwa anaongea kwa uchungu. Baba, nini kilikutokea? Ulituogopesha yani. Mchizi akashindwa kujieleza. Baba alifanya kazi nyingi sana, hivyo alihitaji muda wa kupumzika. Kwa hiyo akapatwa na homa kiasi, akapoteza fahamu. Ndio maana tukampeleka hospitali. Kwa nini babu unajitesa mwenyewe? Auntie Stella alikuwa na hofu sana. Mchizi aliumia kinoma. Leo Charles na Stella wanatoka mahemezi, wakakutana na David hapa. Ni wewe kweli Stella? Unafanya nini hapa David? Stella, nimekutafuta kila mahali ujue. David akaomba kuongea na Stella. Mchizi ikabidi akae pembeni kidogo. Stella, nisamehe kwa kila kitu ambacho nimekufanyia. Nimeshakusamehe mimi na kila kitu kimebaki historia tu. Nimegundua kuwa sikukufanyia mazuri. Nimejua kuwa nilikuwa mtu mbaya kwako. Nisamehe na unipe nafasi nyingine tena. Bibie akagoma kabisa kurudiana na mchizi. David akawa mkali kwa Stella. Ikabidi Charles aingilie pale. Huyu mwanaume hapa ni bora mara mia zaidi yako. Anajali na ana upendo wa dhati. Haninyanyasi kama wewe. Huyu hapa ni mume wangu. Mchizi alishangaa kinoma yani. Umeolewa? Ndiyo nimeolewa. Watu wakajichenga. Bibie leo amekuja kumwomba Charles kuwa kesho na kikao sehemu. Hivyo kama ataweza akamchukua Michelle kutoka shule. Mchizi akakubali. Bibi akasepa. Mwisho akarejea na kinywaji na korosho kwenye kibakuri. Ila anataka kusepa tu, mchizi akamshika mkono. Mchizi akamwomba keti ili watazame kwa pamoja hiyo filamu. Mchizi akamwelezea kila ambacho amekitazama kwenye ile filamu. Walienjoy sana kuitazama ile filamu pamoja na Mbiwa, lakini mwisho wakajikuta mikono yao imekutana kwenye kibakuli cha korosho. Zoezi la mibusu likataka kutembea mtu wangu, lakini wakajishtukia pale. Mwisho wakapitiwa na usingizi, wakajikuta wamekumbatiana pale. Mchizi leo amekuja kukutana na manzi yake hapa. Alipomaliza show tu akakumbuka kuwa ana zoezi la kumfuata mtoto wake shuleni. Manzi akamkazia mwana asiondoke pale, akaendelea kufanya utundu hapa na pale unaambiwa. Mchizi akawa hana namna tena. Upande wa pili huku kuna gari ambayo inaonekana ni ya Charles imekuja shuleni kumchukua Michelle hapa, kisha ikasepa. Muda kidogo tena ikaonekana gari ya Charles inaingia hapa shuleni. Charles akashuka kwenye gari. Baba Michelle, umerudi tena? Michelle yuko wapi? Hajatoka mpaka sasa hivi? Usinitanie bana, gari yako simetoka hapa dakika 5 zilizopita na Michelle umeondoka naye. Mchizi alishangaa kinoma yani. Baba Michelle, usinitanie, umemchukua dakika 5 zilizopita. Mchizi ikabidi ampigie simu Stella ili ajue kama dogo yuko nyumbani, lakini akaambiwa kuwa bado hajafika nyumbani. Sasa nani kamchukua mtoto? Mchizi ikabidi aifukuzie ile gari. Nyumbani Stella na mawazo kinoma kuhusu Michelle alipo. Mchizi akawa amerudi nyumbani. Michelle yuko wapi? Nilifikiri amerudi nyumbani. Hauko serious. Wewe si ndio umemfuata shuleni? Ndiyo, nilipofika pale sikumkuta kabisa. Una maana gani kusema aliondoka? Nilifikiri umetoka kazini mapema ili umuwahi, au ulipita sehemu nyingine. Ni kweli, lakini sio muhimu sana. Tunapaswa kujua yuko wapi. Kwa nini uende sehemu nyingine kabla hujaenda kumchukua Michelle? Bibie alimind kinoma mchizi. Leo Cheza anamwambia Mike kuwa watekaji wamemtaka watumie milioni 20 ili wamwachie mtoto wake. Mike alilalamika sana pale unaambiwa, na wamesema kama tutawapelekea pesa kwenye hizo siku mbili watambaka na watamuua mtoto wangu. Wameniambia nisihusishe polisi kwenye hili, kwani wanaweza kumuua kabisa. Tafuta hizo pesa tuwape, sitaki chochote kimpate Michelle. Najua tunaweza kupata hizo pesa. Kitu kingine ni kwamba wanataka Stella ndio apeleke hizo pesa. Nitafanya hivyo, sijali chochote yani. Stella ameketi mezani na mawazo kinoma yani. Mara mchizi akaingia. Haujala siku leo kabisa. Nawezaje kupata nguvu ya kula wakati Michelle haonekani? Unajua anakula nini huko alipo? Mchizi aliishiwa nguvu kabisa. Bibia amekuja hadi chumbani kwa Michelle. Mawazo ni mengi kinoma. Anakumbuka zile nyakati nzuri ambazo wamewahi kuzitumia pamoja na Michelle. Roho inamuuma kinoma bibie. Mchizi akamkuta bibie analia tu ndani. Roho ya huzuni ikamwingia pia. Usijali, tutampata tu. Alimbembeleza sana bibie. Leo mchizi tayari ameshaupata mzigo wote wa pesa na upo tayari hapa. Mchizi ana wasiwasi kinoma yani. Mara Stella kaingia. Nipo tayari. Una uhakika unataka kufanya hivi? Ndiyo. Bibie akasogea na kuchukua begi la pesa tayari kwa safari. Mchizi ikabidi aulize tena, una uhakika unataka kufanya hili jambo? Nina uhakika ndiyo. Kisha akasepa zake. Bibie amefika eneo ambalo ameelekezwa kuleta hizi pesa, lakini bado anapokea maelekezo kwa njia ya simu. Mwisho akaliweka begi sehemu ambayo wamemuelekeza aliweke. Kumbe mchizi ambaye anatoa maelekezo na amemteka Michelle ni David, ambaye ni mpenzi wa zamani wa Stella. Usiangalie nyuma, tutamwaga huo ubongo wako. Mtekaji mmoja akaja kuchukua kibegi chake, akakagua kidogo pale, kisha akasepa nacho. Muda kidogo akatokea Michelle hapa. Alifurahi sana kumuona yani. Washikaji wakawa wamechukua pesa zao. Kabla hawajasepa wakamwosha risasi Stella na kudondoka chini. Michelle alipiga sana kelele pale. Mike na Charles wakatokea pale, wakambeba Stella na kumpeleka hospitali. Mchizi amechanganyikiwa kinoma hapa hospitali, unaambiwa moja haikai wala mbili haikai. Usijali, atakuwa sawa tu. Mike, namuomba Mungu amponye kwa miujiza mke wangu. Neno hili lilimshtua sana Mike. Mchizi alieleza sifa nyingi sana za bibie. Baada ya muda daktari akatoka. Uso wake haukuonyesha matumaini kabisa. Anaendeleaje? Samahani mkuu, nimejitahidi sana lakini nimeshindwa. Mchizi akaona usinitanie wewe, akaingia ndani mwenyewe. Akamkuta bibie amefunikwa na shuka hadi usoni. Mchizi aliumia kinoma yani, huku akimsihi Stella aamke tena. Alipambana sana unaambiwa. Alimuomba sana Mungu pale. Alifanya kila Namna ili mradi tu Stella arejee kwenye hali yake ya kawaida. Chochote utakachokitaka Mungu, mimi nitakifanya. Nitaacha umalaya, nitamjali mwanangu, naomba tu msaidie Stella amke. Mchizi alipambana sana yani, lakini mwisho Stella akaamka tena. Mchizi alikimbia kinoma kumuita daktari unaambiwa. Baada ya muda kupita, leo mchizi amemleta Stella nyumbani. Chumba amekipamba kinoma yani. Tangu uje kwenye maisha yangu kila kitu kimebadilika yani. Umenifanya nijue maana ya kuwa mwanaume, umenifanya nijue maana halisi ya upendo. Mchizi alijieleza sana unaambiwa. Mwisho akamtaka kuwa anahitaji kuwa naye maisha yake yote. Bibie pia akakubali. Mchizi akabadili maamuzi ya kuishi kwa mkataba na familia ikatengenezwa upya tena. Mapenzi yakazaliwa baina ya hawa watu wawili. Asante kwa kulitazama tambala hili mtu wangu, na huu ndio mwisho wa tambala hili. Mimi naitwa Rio. Endelea kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu ya Zurio TV.